Nilikuwa naumwa, nilikuwa sitamaniki, nilikuwa naruka. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenitendea mambo makubwa ambayo siwezi nikasimulia nikayamaliza. Mimi ni nani hata leo nimesimama mbele yenu? Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Namshukuru Mungu wa Flora Mwakabenga. Alipotamka neno moja akasema, Flora hutakufa, ukifa naacha kuhubiri. Nilishangaa sana. Ndugu zangu waliinuka wakasema, huyo mtumishi wako huyo anafanya biashara. Ulikuwa mwezi wa pili. Wakaniambia huyo mchungaji anafanya ni biashara. Mimi nikajiuliza, je, mchungaji mmewahi nipa hela yoyote? Jibu likaja hapana. Wakasema sisi tunamtaka ndugu yetu. Mchungaji akawaambia, Flora na mimi namuhitaji, kama mnataka tumuuguzie hapa hapa Tunduma. Kakaangu akasema hapana, naenda naye Zambia. Akasema hapana, njoo tumuuguze pamoja. Akasema hapana, naenda naye Zambia. Mimi baba akaniambia ukitoka malango haya utakufa. Nikafikiria, nikakumbuka neno moja, anasema hivi, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hawa ni ndugu zangu, huyu ni baba yangu wa kiroho. Je, nimwamini baba yangu wa kiroho, niamini ndugu zangu? Nikafikiria moja, nikasema kaka, naomba nipeleke hospitali. Hapo wakati natembea hospitali nyingi sana peke yangu, nazunguka nazunguka, alivyofika akasema twende, tukaenda hospitali. Wakanipima, wakanipima, akasema pima vipimo vyote, mpime na ukimwi. Wakasema tumepima. Akasema hamjapima vizuri. Wakanipima tena, wakasema huyu mtu haumwi kitu chochote. Lakini mimi kwa moyo wangu mdhaifu nimevaa mwili wa nyama, na mimi muda mwingine naungana na kakaangu. Nikiungana na kakaangu tena nakuwa upande wa bishop, tena nakuwa upande wa mchungaji. Nasema mbona bishop amesema nikifa ataacha kuhubiri, mimi ni nani? Kusema nimetenda mema sana kwa bishop? Hapana. Mwakabenga mbona sio ndugu yangu? Huyu kaka ni ndugu yangu, damu moja, tumbo moja, na tumebaki wawili. Basi kawa nawaza, nawaza, nawaza. Akaendelea kunisemesha. Akawa akitoka malango haya, akifika huko ananitumia voice, alikuwa anatumia line ya Zambia. Akifika huko anasema bado nimekaa hapo hapo, basi uendage nyumbani kuwaona watoto. Mimi sikumjibu lolote baya, kwa sababu kila nikilala pale, kila siku mchungaji akisimama, neno linalopita lilikuwa kama linanihubiria mimi, ambayo yatatokea kesho nilikuwa nayasikia leo, yanatokea kesho. Nikasema Mungu wewe wajua. Nilikuwa siombi, nilikuwa sifanyi kitu chochote zaidi tu ya kujisikilizia maumivu. Naumwa, siwezi nikageuka, siwezi nikakaa, siwezi nikachuchumaa, kila kitu hapo hapo. Kaka yangu akasema hivi, akawaambia watoto wangu, mama yenu haponi, sisi kwetu huwa tunavaa pampers mpaka siku ya mwisho tutamzika. Watoto wangu wakasema, mama, ungemsikiliza mjomba, mbona eti nyie kwenu ni hivyo hivyo? Nikasema nyie niacheni. Basi siku moja kakaangu amekaa, nimevalishwa pampers, sijavalishwa hata suruali. Mchungaji alikuja kuniombea. Nilikuwa na akili, nilikuwa najua kusema hapa sijavaa vizuri, ila nguvu tu ya kujivalisha nilikuwa sina. Kaka yangu amekaa, nawatesa watu wengi, mbona watesa sana watu? Mchungaji wangu alisimama akasema huyo ni biashara, hakuna kitu kama hicho. Nikasema kaka, mimi nitakuwa mzima. Akasema huyu mzima, na hivi naondoka, siji kupigia simu, siji kukutafuta, siji kukuuliza. Toka mwezi wa pili kaka yangu hakuwahi kuuliza hali yangu, hakuwahi kuuliza mtu yoyote, hata watoto wangu kuwauliza mama yenu anaendeleaje. Nikasema sawa, imeenda imeenda. Na mimi mwili huu nimevaa mwili wa nyama, roho ikanisuta, nikifa tamletea mtumishi wangu maneno mabaya. Baba, naomba niende nikapime tena hospitali. Wapi mwanangu? Nikasema mimi nataka niende Malawi. Akasema nenda. Nikafunga safari nikafika Malawi. Walipima vipimo vyote hospitali zote mbili, wakasema hakuna kitu kinachomuuma, hebu mtoeni wodini. Akasema sasa mimi nitakuwa Mtu gani? Mbona naumwa? Basi mkuu wangu akasema hapana, huyu mama hakai, hasimami, kila kitu ni hapo hapo, mnasema haumwi. Wakasema huyu haumwi, mpelekeni nyumbani. Tunavyorudi tulifika sehemu moja, tulikuwa kwenye pikipiki na mwanangu, tulipata ajali mbaya, tukaanguka. Mimi kumbe pale nilipoanguka ni sehemu ya Malawi, kumbuka hakuna Waswahili. Nikawa naita tu Mungu wa Mwakabenga, Mungu wa Mwakabenga, Mungu wa Mwakabenga. Kuja kuinuka, kijana mmoja akasema hawa ni Watanzania hawa, mbona nasema Kiswahili? Tukainuka, wakatuinua, wakanipakia kwenye pikipiki. Tukafika hapa. Tulivyofika nilikuwa na hali mbaya, nilivyoingia mlango huu nikajisikia nafuu. Nikakaa jioni nikaenda nyumbani. Nilivyorudi nyumbani sikumaliza wiki wapendwa. Sikumaliza wiki, ilikuja homa kuliko ile ya kwanza. Niliumwa, nilishtukia nimelala tena pale nilipokuwa nalala mara ya kwanza. Nilimshangaa huyu Mungu. Mchungaji akasema, Flora, kaa, hutakufa. Hutakufa, nisikilize mimi. Wapendwa, Mungu wa mahali hapa anatisha. Nimemuona mimi kwa viwango vikubwa. Wanaonifahamu mimi Flora ni mbishi sana. Ni mbishi sana. Lakini amenitendea mambo makubwa ambayo sijawahi fikiria maishani mwangu. Ameniponya magonjwa ambayo nilikuwa naumwa. Ni mengi magonjwa nilikuwa naumwa. Nilikuwa siwezi kugeuka. Nilikuwa siwezi kuchumaa kukojoa. Lakini Mungu amenitendea. Na kushauri ndugu yangu, unayejisikia kuumwa, ukipima hospitali zote, hakuna cha Ikonda, hakuna cha wapi, hakuna cha mabingwa. Nimeenda Ikonda, nimepima vipimo 11, sikupatikana na ugonjwa wowote. Wakasema tu na maradhi unakaa sana, nikasema hapana. Wakasema hamna ugonjwa wowote. Nikawa narudi napanda gari. Lakini ningemsikiliza Mungu wa Flora Mwakabenga, labda mambo yote haya yasingekuwepo, wala nisingetupa gharama zozote. Nimepona bila kwa gharama yoyote ile ya kumpa mtumishi wa Mungu. Ameniombea usiku na mchana, mvua zinanyesha, nampigia simu, wanainuka, anakuja kuniombea, analoa, lakini sijampa hata mia, hata mia moja. Ndugu yangu, nakushauri mshike sana Mungu wa Flora Mwakabenga, Mungu wa madhabahu hii. Mahali hapa tulipo ni sahihi. Mimi nimeamini kwa macho yangu, na wewe unayenitazama unanifahamu. Nilikuwa nagaragara pale pale, nilikuwa nagaragara, natambaa, nakuja kufika huko. Nilikuwa natambaa, siigizi, naanza mazoezi, mimi natambaa, nafika huku, nashikilia kama mtoto, naanza mazoezi, naanza kutoka nje, naanza kufika chooni, nashangaa, naanza kufika getini, nashangaa. Mpaka sasa hivi mnavyoniona, nimerudi kwangu. Watu wananishangaa. Majirani wenye hawajawahi kuniona, wakiniona wanarudisha milango, wanaingia ndani. He, hivi yule ni Mama Koni? Hapana, sio Mama Koni. Umemwona? Wengine wanakuja kusema, we mbona eti wamekuona? Mtu amekuona, nani niliyemuona, mbona mimi sijaona naye? Wanasema wamekuona watu wengi. Wananishangaa kule Nyerere. Wanasema we ni mzima. Wewe uliyekuwa unalala pale unanuka. Hivi unajua Makoni ulikuwa unanuka? Nikasema mimi siwezi nikajua. Mchungaji wako alikuwa anakupa nini? Nikasema hakuna kitu chochote dhidi ya neno la kila mtu anayesikiliza. Alivyotamka kusema ukifa taacha kuhubiri, nikasema ndio hivi sasa sijafa, hivi saa hizi naishi. Wananishangaa wapendwa. Nilienda siku moja kazini, watu walinishangaa, wengine walikuwa wanaingia ndani wanakataa kunisalimia, wengine walikuwa wanafanya nini, lakini mimi namshukuru sana, namshangaa. Sina cha kumpa, sina cha kuilipa hii madhabahu takatifu, na hivi nimeikanyaga. Namshangaa sana huyu Mungu. Nilikata tamaa, sikujua kusema tena, naweza nikasimama hapa madhabahuni nikatoa sadaka mimi nisiyestahili machoni pako. Mungu wako Baba, niseme nini mbele zako? Niseme nini mimi mwenye dhambi? Niseme nini? Madaktari wameshindwa na hospitali kubwa zimeshindwa. Wanaposema Mungu anaponya watu, mimi wameshindwa. Wamesema ugonjwa Mungu, na ukisema ukifa taacha kuhubiri. Na mimi Mungu wako anatenda, anatenda zaidi ya kutenda, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Anastahili kabisa maisha yangu.
Sema Hallelujah. Pigia tena Yesu makofi ukimwambia asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu Israeli asante. Mwambie Yesu asante. Hallelujah. Amen. Naomba makofi ya nguvu kwa ajili ya Yesu Kristo. Unaweza ukampatia utukufu Bwana Yesu. Maanisha, pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu anaishi. Hallelujah. Hallelujah. Rapa sambo. Amen. Amen.